Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Tuna kauli mbiu ya mashindano haya na ninafurahi kwamba leo ndo tunaanza rasmi mashindano yetu au ligi yetu. Tuna kauli mbiu ambayo inasema dumisha michezo kwa vijana, achana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nikisema dumisha michezo kwa vijana, tutajibu achana na ukatili wa kijinsia. Na nikisema achana na ukatili wa kijinsia, dumisha michezo kwa vijana. Michezo ni afya, michezo ni urafiki, michezo ni ujirani mwema. Michezo ni kuongeza akili ya kufikiria mara mbili. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu lengo kubwa la mashindano yetu au lengo kubwa la michezo yetu ni kutaka kutoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Kuna ukatili mwingi sana wa kijinsia ambao ni ukeketaji, ndoa za utotoni, vipigo kwa watoto, wanaume kunyimwa unyumba, wanawake kulazimishwa, ubakaji na kadhalika, si ndio jamani? Kwa hiyo tunavyoongea ukatili wa kijinsia, mtu asije akachukua ukeketaji tu, hapana. Ni uwanja mpana, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaongea kwenye ukatili wa kijinsia. Na katika mashindano yetu tutakuwa na timu nane, manake kutoka kata nane ambazo ni kata ya Kwihancha, kata ya Nyarukoba, kata ya Goronga, kata ya Nyanungu, kata Itirio, kata Mriba, kata ya Isincha pamoja na kata ya Nyamwaga. Mashindano haya kama tulivyoona kwenye ratiba ambayo tumepeana, hiyo ratiba sio msahafu. Sawa jamani, tutaendelea pia kupokea maoni ya wachezaji pamoja na makapteni. Kama kuna kuwa na mabadiliko yoyote, mabadiliko ya uwanja, mabadiliko ya muda, ninaomba pia tufanye nini? Tuwasiliane ili tuweze kubadilisha hiyo nini ratiba au vyovyote tutakavyoona inafaa. Lengo letu tuweze kufanikisha. Sawa jamani, eh? Na kama alivyosema mtendaji, tunahitaji nidhamu ya kutosha katika nini? Katika michezo yetu. Kwa kifupi, michezo yetu kama sijakosea itakuja kuhitimishwa mwezi wa 12. Kwa ligi huu mzunguko unaenda mpaka mwezi wa 12. Na niseme tu kwa mapema kabisa kutoka mwanzoni kwamba mtu unavyocheza uwe tayari una malengo. Sawa jamani, mwisho wa siku kunakuwa na zawadi kwa washindi watatu wa kwanza. Na zawadi ambazo zitatolewa ni kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atachukua zawadi kubwa tatu. Zawadi ya kwanza ni kombe lenye thamani ya shilingi 100,000. Zawadi ya pili ni ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 500,000. Na zawadi ya tatu ni jezi zenye thamani ya shilingi 350,000. Kwa ukipiga hesabu mshindi wa kwanza anachukua shilingi ngapi? Laki ngapi? Tano, tatu na nusu, moja. Tisa na nusu. Sawa jamani? Kwa mtu sijui kama anacheza kelele mama, kila mmoja hapa cheze akiwa akisubiri kuwa mshindi wa ngapi? Lakini sio kwamba nataka kuwa mshindi wa kwanza kwa kucheza kwa utovu wa nidhamu. Hapana. Tunahitaji nidhamu ya kutosha ili tuweze kutengeneza urafiki mkubwa. Kuna maisha hata baada ya haya mashindano, si ndio jamani, eh? Hilo ndo tukumbuke. Jambo la pili, tunahitaji wanaocheza ni wahusika au wazawa wa ile kata husika. Naomba nisisitize hapo. Wachezaji ambao wanasajiliwa leo, tutachukua kwa nyinyi ambao tunacheza leo, tutaomba majina yote ya wachezaji yafike hapa. Hayo ndio tutakayotembea nayo.
Tunaomba wawe ni wachezaji wa kata husika. Ikija kugundulika kwamba wamekodi au kuna mtu ambaye amecheza sio mzawa au sio mkazi wa kata husika, basi unapocheza kwenye hiyo mechi ikishagundulika utanyang'anywa pointi na atagawiwa nani? Mpinzani wako. Sawa jamani, hilo la pili. Tunakuja kwa mshindi wa pili. Mshindi wa pili atapata zawadi mbili. Zawadi ya kwanza ni jezi zenye thamani ya shilingi 350,000. Na zawadi ya pili atapata mbuzi mwenye thamani ya shilingi 150,000. Huyo ni mshindi wa pili. Nimeeleweka jamani eh? Na mshindi wa tatu na wa mwisho, yeye atachukua zawadi moja. Yeye atachukua zawadi ya jezi ambayo yenye thamani ya shilingi 350,000. Na upande wa mipira, kata zote 8 zitapewa kila kata mpira wake. Nadhani kwa sisi tuliofika, kama bado ile mipira hawajatoa, basi tutapeana hiyo nini mipira. Kila kata itakuwa na nini na mpira wake ambao utachukua huo ni wa moja kwa moja kwa ajili ya mazoezi huko, na tunapofika kwenye mechi basi kila watu wawe na mpira wake. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka kwa kifupi kuhusu zawadi, lakini pia kuhusu dhima au malengo ya mashindano yetu ambayo tunayafanya hapa ambayo yanaitwa ATFGM Cup. Na katika kila mechi ambayo tunafanya tutakuwa pia na viongozi wa serikali.
Ukatili uko wa aina mbalimbali, lakini leo napenda niongelee kidogo tu ukatili wa kijinsia upande wa ukeketaji. Kama mnavyojua nyie wenyewe ni wazawa hapa, mnajua kwamba ndo tunaelekea kwenye msimu. Sasa jamani, tuwasihi au tuwaombe, manake baadaye hatutaki mambo ya kuwa tunakimbizana. Hicho kitendo cha ukeketaji ni ukatili. Tuwaache dada zetu wasome. Kama mnahitaji kwamba ili waje waolewe, wataolewa tu baadaye. Unajua, mnaona ni vigumu kwa sababu mnakaa eneo moja. Yaani unazaliwa hapa Mangucha, unasoma hapa Mangucha, unazaa hapa Mangucha. Sasa unahisi kwamba huwezi kupata mume kama hujapitia hiyo mila hiyo. Lakini kama mkiwaacha hao watoto wa kike wasome, na sasa hivi elimu ni bure, hamna kisingizio. Mzazi hawezi kusema kwamba huyu wa kike asisome ili nimsomeshe mvulana, kwa sababu elimu ni bure. Waacheni watoto hao wasome, ili tunavyosema 50 kwa 50 tukufanyeje, na sisi hao mabinti wapate nafasi, kwa sababu hakuna nafasi za upendeleo kwamba labda huyu ni mweupe sana au huyu ni mzuri sana. Hakuna, lazima asome ndio apewe nafasi. Hivi kama wewe ukimwacha dada yako hapa akasoma mpaka akafika mbele huko akaja akawa labda waziri au mbunge, utajisikiaje? Si ni jambo zuri? Unafikiri kwa mfano nani mawaziri wetu wale kama walikuwa na mila kama hii alafu wakaachwa wakasoma pale walipofika, unafikiri wazazi wanajuta? Au makaka zao unafikiri wanajuta? Wanafurahi, wanaona kwamba sasa wanapata kile walichokitegemea, kwa sababu na imani mpaka wanafika pale walipo tayari wameshapata wanaume, wameshaolewa, yani kwa utaratibu mzuri kabisa. Kwa hiyo tusaidiane kuwaacha watoto wetu wa kike wasome, msiwafanyie huo ukatili. Hata Mungu.
Yana na pia tuheshimiane. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Sasa kwa wachezaji, mjaribu kuheshimiana hata mnapokuwa uwanjani na hata nje ya uwanja. Jambo jingine, nadhani tunajua kwamba sababu ya michezo hii ni nini? Ni kuhamasisha au ni kuelimisha, kutoa elimu juu ya vitendo vya ukeketaji kwa watoto wa kike. Kwa hiyo tunaomba kupitia michezo hii tutoe ujumbe kwa ndugu zetu au wazazi wetu juu ya elimu ya ukeketaji kwa watoto wa kike. Naamini kwamba kama tutakuwa na ustaarabu wa kuheshimiana na pia tutakuwa na ustaarabu wa kuhamasisha jamii juu ya vitendo hivi vya ukeketaji, naamini tunaweza tukaenda vizuri.